Jina langu ni Thomas Mrema. Nilipata kweli nikiwa na umri wa miaka 20 hivi. Lakini kazi ilikuwa ndio jambo kuu maishani mwangu.
Vifaa hivi vikitumiwa vinaweza kuchoma kila kitu kingine, na hiyo ni hasara tupu.
Nilikuwa nikitumia wakati mwingi sana kazini
Unafikiri tufanye nini? Tunahitaji kuboresha muundo wa vifaa hivi.
kuliko na familia yangu.
Pongezi Monica.
Asante.
Mke wangu Monica alipata kazi miaka michache iliyopita. Kazi ilikuwa ya maana sana maishani mwetu, na hilo liliathiri familia yetu.
Hujambo mpenzi, kuna nini?
Tunaweza kula pamoja leo jioni, halafu tufanye ibada ya familia. Tumeipuuza. Tuianze tena leo, sawa? Tuonane baadaye.
Safi. Sasa naweza kwenda kumhoji Bwana Steve.
Binti yetu Rebeka alijihusisha na utendaji wa baada ya masomo.
Hebu tazama hii picha. Oh, iko sawa.
Mradi wa shule ulimfanya ashirikiane kwa ukaribu na mwanafunzi ambaye hakuwa shahidi.
Unaonaje hii?
Darasa letu litakuwa na mjadala. Fanyeni utafiti muamue ni mada gani yenye kusisimua itakayobishaniwa.
Marko ndiye mwana wetu mkubwa.
Vipi Marko? Huo mziki wako safi noma.
Alipenda sana muziki.
Kuna sherehe juma lijalo, tayarisha mziki.
Ulimfanya ashirikiane na watu wasiofaa hata kidogo.
Hizi ngoma zako safi sana.
Poa kabisa.
Ziporomoshe hivi upate pesa nyingi.
Mwana wetu mdogo Nicholas alikuwa akipuuzwa. Ni kana kwamba hatukuwa familia moja. Kila mtu aliishi maisha yake.
Huwezi kuondoka bila kula. Nicholas, hebu harakisha, utanichelewesha kwenda kazini.
Rebeka, njoo sebuleni. Tulisemaje? Ibada ya familia.
Hapana, umechelewa. Sasa ni saa 2 usiku.
Ni saa za ibada, twende.
Si sasa.
Nimesema uteremke chini sasa hivi.
Achana nami.
Sitarudia.
Jitihada za kuleta familia yangu pamoja hazikufaulu hata kidogo.
Kwa hiyo leo tutazungumza kuhusu kwa nini ni muhimu kuwa na ibada ya familia ya kawaida, ili sisi sote tumtegemee kabisa Yehova. Nini?
Kweli wewe humtegemea?
Rebeka!
Ninaenda kazini kila siku ili uwe na maisha mazuri kuliko yangu.
Hatukuoni. Unarudi nyumbani saa 3 au saa 4 usiku, halafu unatazama televisheni na kulala.
Hivyo ndivyo ulimwengu wa shetani ulivyo. Ngoja uanze kufanya kazi, utaelewa.
Kama kawaida, mimi ni mtoto, sijui chochote.
Rebeka, nyamaza. Sisi wawili tunatoa jasho kwa ajili yenu.
Jasho gani?
Tunapoteza wakati.
Unaenda wapi? Hebu keti chini.
Ili nipigane. Hii familia haina amani, si ya kiroho. Na keti nikifanya nini?
Rudi hapa.
Mwache aende, Thomas.
Hata mimi naondoka.
Sasa tufanye nini?
Si kosa lako, Thomas. Siku hizi watoto hawaambiliki. Nimechoka sana. Naenda kula kisha nitazame TV. Utakuja?
La. Nenda tu.
Sawa.
Kumbe upo.
Ndiyo baba.
Ibada haipaswi kufanywa hivyo, sivyo?
Mm-mm.
Unajua nilichosahau?
Hukuanza kwa sala.
Ndiyo. Hatukusali.
Haya, tufikirie mjadala wa kusisimua. Mada motomoto.
Mageuzi na uumbaji,
Ah, hapana. Hiyo haichangamshi.
mauaji.
Acha utani, unafikiri nani atatetea mauaji? Unaonaje? Vipi ushoga?
Kwa nini umechagua ushoga?
Ni mada nzuri, imebishaniwa sana, itaibua hisia kali. Kisha tuiandike kwenye gazeti la shule.
Eti tutetee ushoga?
Kawaida yangu ni simhukumu yeyote na sibagui.
Unaunga mkono ushoga?
Watu wanataka tu furaha na hakuna ubaya wa hilo. Ama una tatizo na watu wa aina hiyo?
Unajua mimi ni shahidi wa Yehova.
Kweli? Sikujua. Safi. Safi sana. Na hata inanifanya nikuelewe.
Eti unielewe?
Wewe unajiheshimu. Tuseme uko tofauti na wasichana wengine wenye utoto. Hilo linakufanya uvutie sana.
Martin, mfumo umeharibika. Unafauluje?
Sikuelewi.
Namaanisha kazi, familia, uzee, upainia, maisha rahisi. Tunang'ang'ana na wewe huna mkazo. Wewe unafauluje?
Unamaanisha nini?
Maisha yetu yalikuwa rahisi, lakini sasa yamevurugika. Hata sielewi.
Thomas, tangu zamani unajua nimeipenda sana familia yako. Swali langu ni nani alivuruga maisha ya familia yenu?
Watoto, mwajiri wangu, mimi, usisahau shetani pia anatushambulia na mambo mengine. Mambo yamenishinda kabisa.
Si rahisi kuwa na usawaziko.
Laiti ungeona ibada yetu ya familia ilikuwa sarakasi. Kabla hatujaanza, watoto walikuwa wakitafuta visingizio vya kuhepa. Mwishowe niliachwa hapo nikiwa na Nicholas. Nilijihisi kama mpumbavu.
Umejaribu madokezo katika huduma ya ufalme kama kutazama video,
Tumeziona zote.
michezo ya Biblia?
Mimi si mbunifu hata kidogo.
Namna gani kuimba?
Sauti yangu mbovu.
Sasa ni wewe unatoa visingizio.
Martin, si rahisi kushughulikia familia. Niambie, wewe na Isabela mnaendeleaje?
Leo nilimwambia mwajiri najiuzulu.
Kweli? Umeacha kazi?
Tulisali kisha tukapanga mambo na tuna uhakika kwamba Yehova atatubariki. Watoto wetu wameondoka nyumbani, huu ndio wakati.
Nawatakia mema. Umeweka pesa kwa ajili ya dharura?
Tumehesabu gharama na nilitaka pia kukuomba jambo fulani. Ili mipango yetu ifaulu, itafaa tukihamia nyumba ndogo zaidi ambayo haitatugharimu sana.
Tulitaka kuwauliza ikiwa tunaweza kukodi ile nyumba yenu ndogo. Wewe unasemaje?
Ni sawa. Karibuni sana. Hamtalipa. Unataka kuiona?
La, tutaiona baadaye.
Rebeka, unaenda wapi?
Kwa rafiki.
Rafiki gani?
Baba, mimi si mtoto. Mbona unapenda kuniaibisha mbele ya watu?
Lazima nijue. Hata hujamsalimu ndugu Baraza.
Oh, ndugu Baraza, pole sikukuona.
Rebeka, sija wewe, acha utundu. Na bado sijakupa ruhusa ya kuondoka.
Acha wasiwasi.
Endesha vizuri. Joshua, samahani, naomba unifanyie zamu leo jioni.
Nilimwahidi mwanangu tutaenda matembezi leo. Pole sana.
Tafadhali, kila siku ni mimi tu, si unisaidie?
Siwezi, mwanangu atakasirika sana.
Hey Larry, nisaidie zamu yangu, lazima niondoke.
Kwani unaharakisha kwenda wapi? Hutaki pesa za ziada?
Kuna jambo ninapaswa kufanya na familia yangu.
Sitaweza leo, nina shughuli nyingi, siku nyingine.
Moyo wangu ulikuwa umegawanyika. Na sasa ninajilaumu kwa sababu ya hali ya familia yangu.
Shika Nick. Uliweka wapi mpira?
Sijui. Umeangalia hapa? Marko, huyu ni nani?
Ni baba na mdogo wake.
Baba na ndugu mdogo?
Ndiyo, lakini alikufa zamani sana.
Nini kilitukia?
Sijui, baba asemi. Haya, tutatumia huu. Twende.
Inapendeza sana. Lakini ni kama bado kuna mtu hapa.
Ah, hapana, usijali. Hivi ni vifaa vya Marko na rafiki zake walipokuwa wakipiga muziki.
Una hakika hatuwavurugi?
Hapana, tuko sawa. Jikoni ndipo hapa. Ah, hili bomba linavuja tena. Acha nilirekebishe ili mhamie kesho jioni.
Si kesho ndio mnafanya ibada ya familia?
Ndugu yangu, kusema kweli, tukiikosa tena sidhani kutakuwa na tofauti hata kidogo.
Hapana Thomas, hampaswi kuikosa.
Sidhani ibada yetu itawahi kufanikiwa.
Mbona unasema hivyo?
Kusema kweli Martin, tangu zamani sijawahi kuwa mwalimu mzuri.
Vyovyote vile, kufundisha watoto wako ni daraka lako ukiwa mzazi.
Watoto walipoendelea kukua, nilifanya kazi zaidi, naye Monica pia akaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ibada yetu ikaathirika. Unafikiri tulikosea?
Watoto wengine wanahitaji nidhamu zaidi, lakini wote wanahitaji upendo, subira na kuhangaikiwa.
Inaonekana hakuna njia hususa ya kulea watoto.
Njia ipo. Kumbukumbu 6:6 na 7.
Ndiyo. Unapotembea, unapolala na unapoamka.
Lakini unakumbuka mstari wa 6 unavyoanza? Oh, pole sana.
Sikumbuki mstari huo wote.
Maneno haya lazima yawe moyoni mwako. Ikiwa wewe hupendi neno la Mungu, watoto wako watalipendaje?
Sasa utaniuliza kama nina funzo la kibinafsi.
Tuseme ibada ya familia ni kama kisima ambacho familia yako inategemea. Maji hayo yakikauka, kila mtu ataumia.
Rafiki yangu, unasema kweli, lakini huwezi kumlazimisha punda kunywa maji. Nisaidie, nitafikiaje mioyo yao?
Usife moyo. Wakijua watakata tamaa. Tumia nafasi zote kukazia neno la Mungu moyoni mwao. Kuleni pamoja, angalau mlo mmoja. Mtazungumza.
Siku kadhaa hupita bila hata mimi kuwaona.
Ongea nao barabarani, mnapoelekea mikutanoni.
Kwa kweli, sijui watoto wangu wanaendeleaje.
Ongea nao, waulize, halafu wasikilize. Mzungumzie hilo katika ibada. Fahamu wanachofikiria.
Nahisi nimeshindwa. Nafanya kazi kwa bidii, najidhabihu na sifaidiki.
Unajidhabihu kwa njia inayofaa. Ni muhimu sana kuwa na watoto wako. Ndiyo njia pekee ya kuwafikia moyo.
Unaleta vingine? Yaani kuna habari nyingi sana kuhusu mada hii, nimechoka kuzisoma.
Ukiyavulia nguo yaoge.
Lakini lazima tuhusishe dini, situzungumzie jambo lingine.
Kwa nini? Ni kipengele muhimu.
Ah, sidhani. Ushoga unahusu mtu anavyoonekana katika jamii.
Kwani dini haijakusaidia uishi vizuri pamoja na watu katika jamii?
Nilienda kanisani zamani, tukakariri sala ya Bwana. Lakini Rebecca, Biblia si ni kitabu kilichopitwa na wakati?
Labda usipoielewa. Sisi hujifunza vitabu, magazeti na hata tunakuwa na mazungumzo kuihusu. Inatusaidia maishani.
Sawa, ukiniambia niisome, labda nitafanya hivyo siku moja. Lakini tukigeuza mjadala huu uhusu mambo ya kidini, utachosha.
Kweli utafanya hivyo?
Kufanya nini?
Kusoma Biblia.
Ndiyo, kawaida yangu. Si hukumu na sibagui. Unajua, una tabasamu nzuri sana. Ni rahisi kuongea nawe. Mpaka najiuliza,
Nini?
Lazima tuonane tu shuleni.
Si lazima.
Kweli? Basi tunaweza kupanga wakati tuonane?
Tutachelewa ibada ya familia.
Nenda kama wewe unataka.
Rebecca anasema hupendi ibada ya familia kwa sababu huamini Yehova, lakini unampenda, si ndio?
Nicholas, kuna mambo ambayo siamini.
Mambo gani?
Labda Yehova hakuumba kila kitu kwa njia tunayoamini.
Unamaanisha Biblia inasema uongo?
Sikiza, wewe ni mtoto. Shuleni utaanza kujifunza mambo yatakayo kufungua macho.
Kama nini?
Subiri utajionea. Usijali. Tutaonana nikirudi.
Kula tano.
Baba, tutakuwa tukifanya hivi kila juma?
Tutajaribu, Rebeka.
Kwani imekuwaje? Sielewi.
Tulipaswa kuanza zamani.
Baba, tuzungumzie uumbaji juma lijalo.
Eti uumbaji?
Tuchunguze kama Yehova aliumba vitu kwa njia tunayoamini.
Umefikiriaje hilo?
Baba, naweza kualika mtu ahudhurie?
Nani huyo?
Nimekuwa nikizungumza na kijana fulani shuleni kuhusu Biblia. Anapendezwa na ujumbe wetu.
Rebeka ana mchumba, ana mchumba.
Nicholas, nyamaza. Anapendezwa na kweli, baba.
Juma lijalo tuzungumze maoni ya Yehova kuhusu wachumba.
Nitakuchapa wewe.
Kwa sasa tujizoeze nyimbo tutakazoimba mkutanoni.
Wazo zuri.
Sitaki, mama.
Baba, tutumie nyimbo za intaneti.
Sawa Nicholas, zitafute halafu tuimbe pamoja.
Mimi siimbi.
Kuna ubaya gani kuimba?
Sijisikii kuimba.
Kwa nini?
Ni ajabu. Eti wote tumekaa hapa tukiimbaimba.
Wewe unapenda upi? Tutauimba.
Sipendi wowote.
Rebeka, unachukia nyimbo zetu zote.
Sizichukii, mama.
Unapenda upi? Tuambie.
134. Jiwazie wakati vitu vyote vitakuwa vipya.
Kwa nini unaupenda?
Ninajiona nikiwa ninaishi katika ulimwengu mpya. Unanifanya nijihisi vizuri.
Sawa basi, tuuimbe. Nicholas, anzisha.
Afadhali Marko angekuwa hapa, angetuchezea gitaa.
Usijali Nicholas, Marko atajiunga nasi siku moja, utaona. Tuwekee wimbo namba 134.
Haya, twende.
Hebu waza, mimi nawe sote katika dunia mpya. Fikiria paradiso, amani na uhuru tele.
Hupaswi kusoma ujumbe ukiendesha.
Najua, achana na simu yangu, hebu irudishe.
Huyu ni nani?
Sijui.
Mchumba wako? Anaitwa Justin.
Ah, acha uchokozi.
Nikusomea ujumbe wake?
Ujumbe huo unahusu tu mradi wa shule.
Umeamkaje mrembo? Kweli, mradi. Una uhusiano na mlimwengu huyu?
Nani alikwambia yeye ni mlimwengu? Anataka kujifunza Biblia na ana akili iliyopanuka. Nipe simu yangu.
Tulia. Mbona unamtetea?
Sasa unataka kunishauri? Wewe hata huna hali nzuri ya kiroho.
We, hilo halikuhusu.
Ah, una kiburi.
Achana na mimi, sawa? Siku moja utafunguka macho kama sisi, halafu uache kuwa kama kipofu.
Kipofu ni wewe.
Ala, tunatumia akili zetu.
Oh, na nani?
Justin.
Ah, potelea mbali.
Timotheo ya pili 2:22. Zikimbie tamaa zinazotukia ujanani.
Kisha inaongezea kwamba fuatilia uadilifu pamoja na wale wanaomwitia Bwana. Hilo linamaanisha waabudu wenzako tu, si mvulana mlimwengu. Sikuwa na hakika kama ningetumia andiko hilo mara ya kwanza ambayo Rebeka angenifungulia moyo wake, lakini nilitaka kuwa na andiko na mfano fulani kwa ajili ya wakati huo.
Kweli unataka kujua ninachotaka maishani mwangu?
Ndiyo. Kuna tatizo?
Hakuna. Niko sawa, sina shida yoyote.
Usiogope kusema. Huyu ndiye kijana ulitaka kualika? Rebeka, tulizungumza kuhusu wapenzi juzi tu. Ulielewa?
Ndiyo, nilikuelewa.
Unafikiri Yehova anaonaje? Mimi na mama yako tunataka tu kukulinda.
Ni kijana mwenye akili iliyopanuka kuliko vijana wengi mashahidi. Tumsaidie ajifunze.
Rebeka, tumia akili. Ikiwa tayari umeanza kumpenda, itakuwa vigumu kwako kujua kama kwa kweli anampenda Yehova au anatafuta tu mpenzi.
Kwa hiyo hutaki ajifunze?
Ninahangaikia hali yako. Mimi ni baba yako. Singependa kuona ukiumia.
Justin ananipenda.
Mimi pia. Rebeka, kwani huoni moyo wako unakudanganya?
Moyo wangu uko sawa.
Nimewahi kukueleza jinsi ilivyokuwa nilipoanza kumchumbia mama yako? Nilihitaji kwenda hadi kwao kwa sababu baba yake alitaka kuniona. Swali la kwanza lilikuwa, wewe ni nani? Nikajibu, Thomas Mrema, Monica amekueleza kunihusu. Akasema, hapana. Wewe ni nani? Namaanisha wewe ni mtu wa aina gani? Kwa nini aliuliza hivyo?
Alimjali mama.
Ndiyo. Baba wanawajali binti zao. Ndivyo tulivyoumbwa.
Mpe Justin nafasi. Yeye anajiheshimu na anaheshimu imani yangu.
Lakini anaheshimu viwango vya Yehova vya uadilifu. Rebeka, Yehova ana mipaka. Mipaka hiyo imewekwa kutulinda. Unaona hiki? Tunavitengeneza kazini. Unaona hapa? Labda huwezi kuona vizuri, lakini sehemu ndogo tu imepita mpaka. Ikiwa kingetumiwa, mashine ya bei ghali sana ingeharibika mara moja.
Baba, naona huelewi, mimi si mashini. Kila siku wanafunzi wenzangu huniona mimi ni mshamba. Lakini sijali kwa sababu nina imani na ninampenda Yehova. Lakini Justin hanihukumu, ananielewa.
Pongezi sana kwa kufanya kweli kuwa mali yako, na najua si rahisi. Lakini ikiwa Justin anakiuka mipaka ambayo Yehova ameweka ya uadilifu, atakushawishi wewe pia. Ataharibu uhusiano wako na Yehova na kila kitu. Rebeka, Nakupenda Rebeka, na nisipofanya yote niwezayo kukulinda, nitakuwa nimepuuza daraka langu.
Ilikuwa sinema nzuri.
Haikunisisimua.
Kwani hupendi sinema za mapenzi?
Huwa zinachosha, hazina tofauti. Msichana anamkataa kijana akifikiri kuwa ni mtoto, kijana anamkataa msichana akisema anaringa. Lakini sifa zao nzuri zinajitokeza na mwishowe wanarudiana na kuishi raha mustarehe.
Laiti maisha halisi yangekuwa kama hayo ya sinema.
Ndiyo, nyakati nyingine yanakuwa kama zile sinema kuhusu mambo ya anga za juu. Hujui uko sayari gani, unaelea tu.
Sikuelewi.
Ni kama mahusiano. Tuseme una mahusiano na watu kadhaa na wote wanakuchanganya. Kwa mfano, tuseme leo ni Ijumaa na niko na huyu. Jumamosi nitakuwa na yule na mwingine ananitumia ujumbe kuhusu Jumapili. Wewe unaelewa, si ndio?
Sijui. Yani.
Sikiza, usiwe na hofu. Siingilii maisha yako. Kwa hiyo, tulia. Usijali. Najua umewahi kuwa na vijana wengine. Kubadili wapenzi ni jambo la kawaida tu maishani.
Haya basi, vinywaji vyenu.
Ah, asante.
Furahieni. Karibuni.
Asante. Rebeka, najua utapata wachumba wengine. Si mimi tu. Sina akili finyu. Najua hutanizuia kuwa na wengine, sivyo?
Vipi?
Zungumza nao, shirikiana nao, waone unataka wawe na furaha. Yehova awe halisi maishani mwao.
Mfumo huu umetubana sana. Tunapokuwa pamoja, hata sigusi mioyo yao.
Ni kweli huwezi kubadili mazingira yao, lakini ukiwatayarisha kushughulika na mashirika mabaya, utakuwa umewapa ulinzi bora zaidi.
Nimejaribu kila njia, sijafaulu.
Usife moyo, endelea kujitahidi. Wasaidie washirikiane na watu wazuri. Wewe ndiye unayefaa zaidi kushirikiana nao. Pia mwangalizi wa mzunguko na mke wake na watumishi wengine wa wakati wote.
Tuseme nifanye hivyo na nisifanikiwe?
Unajua Thomas, hatimaye lazima wao wenyewe wajiamlie ikiwa watamtumikia Yehova au la. Tukitimiza sehemu yetu, tuwasaidie watende kwa hekima, Yehova atatubariki. Kuna shida?
Ah, siku hizi mwajiri amekuwa akinipa kazi za ziada. Dakika moja.
Sawa.
Halo? Bwana Hokana? Naam. Nipe kama dakika 20. Sawa. Utamfikisha Monica na watoto nyumbani?
Sawa, hakuna shida, nitawafikisha.
Asante. Martin,
Naam,
andika mwangalizi aje kwetu ziara ifuatayo.
nitafanya hivyo.
Kwa nini watu bado wanaamini mageuzi?
Watu huamini wanachotaka, Nicholas. Lakini imani yetu sote inapaswa kutegemea Biblia.
Nani anajua uumbaji vizuri? Yehova aliyeumba au mwanadamu fulani duniani?
Natamani Marko angekuwapo.
Sidhani angesadikishwa.
Kila mtu ana daraka la kuimarisha imani yake mwenyewe.
Nitamweleza tulichosoma.
Haya, sawa. Juma lijalo tutazungumzia tunda la Roho. Sawa?
Sawa.
Kila mtu achague moja, halafu atatueleza tunavyoweza kuionyesha maishani.
Nachagua upendo.
Wema.
Mimi nachagua ustahimilivu.
Mimi nichague imani.
Nitamchagulia Marko. Shangwe!
Martin, karibu.
Samahani, nilitazamia mngekuwa mmemaliza.
Ala, kweli muda umesonga.
Tulitaka watoto waje kwetu wakaone safina ya Noa.
Mlitoa wapi safina ya Noa?
Tuliitengeneza zamani pamoja na watoto wetu.
Sawa, mtakaporudi tutamaliza kwa sala.
Twende Rebeka, twende tukaione.
Dakika 5 tu.
Ni kama safina halisi. Angalia Rebeka, hata kuna wanyama wadogo humu ndani.
Nzuri. Unajiuliza ile halisi ilikuwaje?
Hilo ndilo lilituchochea kutengeneza hii ndogo.
Inapendeza.
Haikuwa rahisi lakini tulifaulu.
Kila juma tulijitahidi kufanya utafiti
Binti yetu Julia alikusanya habari, mwana wetu Jonathan akatuchorea ramani.
na tukaitengeneza wote pamoja.
Rebeka, lazima tutengeneze safina yetu pia.
Siwezi kusahau maneno ya Rebeka eti sipatikani nyumbani.
Ni ya kweli kadiri fulani.
Mimi hujaribu nifike mapema.
Mimi najua unajaribu sana, sikulaumu.
Nimegundua watoto wanachohitaji sana si pesa, hapana, na si vitu. Wanatuhitaji sisi.
Imekuwa vigumu sana kusawazisha mahitaji yao na kazi zetu.
Unafikiri tufanye nini?
Sisi wawili hata hatuna wakati wa kuongea, hatuna faragha.
Labda tupunguze muda wa kazi.
Eh, aa, tukipunguza tutaumia.
Tutafaulu tukipunguza matumizi.
Kwa sasa hata gharama zinatulemea, sioni tukifaulu.
Hatua kwa hatua. Labda tuanze kwa kuchanganua matumizi yetu.
Nina hofu tutakosa pesa za kutosha.
Tukitanguliza mambo ya ufalme, Yehova hatatuacha.
Baba, hii safina ni kubwa. Kweli Rebeka atakuja?
Tusubiri tuone.
Ehe, ina ukubwa gani?
Nimesahau mama.
Angalia kitabu chako basi.
Ndiyo. Mikono 300 kwa 50 kwa 30. Ni kubwa zaidi ya uwanja wa kandanda, lakini si pana sana na refu zaidi ya nyumba yetu.
Ona, amekuja.
Rebeka!
Tulifikiri hutakuja.
Si nimeamua tu.
Safina imeanzia kule hadi upande ule. Tumesimama katikati kwenye ghorofa ya chini.
Ni kubwa.
Kubwa sana.
Nafurahi umekuja.
Njoo nikuonyeshe tumeipimaje.
Asante Yehova.
Thomas, asanteni kwa ukarimu wenu.
Nashukuru pia.
Tutaonana.
Sawa.
Rafiki yangu, nitakukosa.
Nitakukosa pia.
Asanteni kwa kila kitu.
Karibu sana.
Muendelee vivyo hivyo.
Asante.
Ni lazima muondoke.
Unakumbuka andiko la Mathayo 6 mstari wa 33, tafuta kwanza ufalme na uadilifu wake.
Unajua, hakuna jambo bora kuliko kuongozwa na Yehova. Utafanikiwa maishani.
Nitakukosa sana.
Nitakukosa pia mpenzi.
Yeremia 17:9 inasema, moyo ni wenye hila, nao ni hatari. Marko aliruhusu tamaa za moyo wake zimzuie kupenda kweli. Lakini wakati ulikuwa umefika wa kukazia tena neno la Mungu katika moyo wake. Nilijua nilihitaji kuwa mtulivu, lakini thabiti.
Una shida gani?
Nimekuja tuongee. Hizi ni zako.
Na kama ni zangu?
Unajua, Nicholas alikuwa nazo.
Kwani kuna ubaya? Huo si ni mziki tu.
Nilisikiliza huu muziki. Unakubaliana na maneno yanayosemwa humu?
Baba, mimi hupiga mziki, sawa. Isitoshe, najua tofauti ya mema na mabaya.
Basi kwa nini utumie kipawa chako kufanya mambo mabaya? Marko, si muziki tu. Tumepoteza mwelekeo sisi sote.
Sielewi unachosema.
Ulipenda kwenda mikutano, na ikiwa Jumamosi ningekuwa nimechoka, ungenilazimisha niende katika utumishi. Ulipenda kuhubiri. Nini kilitukia?
Niliacha utoto.
Huwezi kupoteza shangwe kwa sababu tu umekuwa mtu mzima. Lazima kuwe na kitu ambacho kimekubadili.
Umejiangalia kwenye kioo?
Nimefanya hivyo sana. Ninajilaumu. Hali yetu ni mbaya. Nimelegea sana kiroho. Mmekuwa mkisikiliza vitu vibaya na nimekuwa nikiwaachilia tu. Mambo lazima yabadilike.
Mimi sina shida.
Hapana, una tatizo. Ninakupa miezi 6. Mikutano, utumishi, kusoma Biblia kila siku. Miezi 6 ikiisha na tuone hakuna mabadiliko yoyote, sawa. Tutaona tutakusaidiaje baada ya hapo.
Unajua nini baba? Naona afadhali mniache. Sawa? Tusisumbuane. Nikikosea ni mimi nitaumia.
Unajua unachosema? Unafikiri makosa yako hayawezi kuwaathiri watu wengine?
Nitakueleza kilichompata ndugu yangu mdogo Marco nikiwa na umri wa miaka 16. Nilitamani sana kuwa na gari lenye nguvu, lenye kasi. Nilifanya kazi, mwisho nikalipata. Tulishindana na vijana wengine, na unapofanya hivyo, marafiki wako hawawezi kuwa marafiki wazuri. Basi siku moja tulishindana, halafu tukanywa pombe, ingawa sikuwa na umri wa kutosha kunywa. Niliporudi nyumbani, wazazi wangu walikuwa wakiondoka na wakaniambia nimtunze mdogo wangu.
Tutafika darajani kisha turudi, sawa?
Safi.
Wazazi hawakujua nilipokuwa nimetoka au hata nilichokuwa nimefanya. Sikudhani ningewahi kupatwa na madhara.
Sioni. Siuendeshe polepole kidogo.
Unaogopa?
Siogopi.
Nilijifunza kwa njia yenye kusikitisha ukweli wa Yeremia 17. Moyo una hila. Nilikuita Marco si kwa sababu tu ya ndugu yangu, bali ili kunikumbusha kwamba maamuzi ninayofanya na pia makosa ninayofanya yanaathiri wengine. Nina imani nawe. Najua ungependa kufanya mema. Ibada ya familia ni ya lazima ili uimarishe uhusiano wako na Yehova. Kwa hiyo hakikisha hukosi tena. Marco, lazima uwepo.
Unahisije?
Nimechanganyikiwa. Vipi nisipopata ndugu wa kunioa?
Ninakupenda.
Ukitaka tuzungumze, niko tayari. Mimi na baba yako tumewapuuza sana. Lakini juzi tu tulisoma andiko ambalo limetusaidia kutanguliza mambo ya maana zaidi. Nikuonyeshe.
Sawa.
Tuliamua kwamba lituongoze kila siku. Marko 12:30.
Nawe lazima umpende Yehova Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote.
Moyo wetu unapaswa kupenda mambo ambayo Yehova anachukia.
Aa.
Shetani anataka tufikiri eti mambo yote yanakubalika, lakini huo ni uongo. Biblia inapinga jambo hilo. Sijui maisha yako yatakuwaje, lakini maneno haya yakikaa katika moyo wako, ninakuhakikishia hutajuta kamwe maishani. Nasi tunataka uwe na furaha maishani.
Kuna jambo linalonisumbua akili na ndiyo sababu nina mawazo.
Nieleze kama ni mimi nimekukosea. Tafadhali usinifiche.
Ah, hapana, si wewe.
Vipi?
Tutaongea baadaye.
Sawa.
Nikwambie kitu?
Nini?
Nimeambiwa nisaidie kuandika gazeti la shule.
Hongera sana.
Lakini bado wewe utakuwa mhariri mkuu. Rebecca, kuna nini?
Sijui nisemeje.
Sema. Sema tu.
Ninavunja uhusiano wetu.
Nini?
Ninakuheshimu, lakini
Sielewi.
Songa!
Ni nini Rebecca?
nilijifunza jambo. Kuna mipaka iliyowekwa ili kutulinda.
Sikuelewi.
Lazima tuishi kupatana na viwango. La sivyo hatuna kusudi, tutakuwa kama wanyama.
Hilo linatuhusuje sisi?
Justin, ulishaniambia kwamba unataka kuwa na wasichana wengi.
Lakini Rebecca, si hiyo ni kawaida tu?
Hapana. Mimi ninajaribu kuishi kulingana na viwango vya uadilifu vya Yehova. Na pia nimejifunza tunapovuka mipaka iliyowekwa na Mungu lazima tuumie.
Sikiliza Rebecca, sisi ni vijana. Kwani lazima tujifunge na sheria?
Sheria hazitufungi, zimewekwa zituongoze, zitulinde. Tunafaidika tukizifuata.
Nilikuambia nina akili iliyofunguka.
Unapaswa kuona mambo kihalisi zaidi na si kitoto.
Rebecca, usiniaibishe. Sasa ukiniacha nitafanya nini? Na nakupenda.
Sina shaka lolote kuwa huu ni uamuzi mzuri. Kijana yeyote anayetaka kuwa mpenzi wangu lazima atii viwango vya Mungu. Sitaki urafiki wa mtu mwingine, na viwango vyako viko chini sana. Kwa heri Justin.
Ulishaamka? Unaenda kazini?
Leo siendi. Niko tu. Angalia.
Hiyo ni nini?
Bajeti.
Naondoka.
Hutahitaji kufanya kazi. Keti.
Kweli?
Ndiyo. Huu ndio mshahara. Haya ni mahitaji ya lazima. Hapa ni akiba, matumizi, halafu michango, na hizi nazo ni gharama nyingine. Unaona? Mshahara unatosha kabisa. Kuna kitu nimesahau?
Namna gani mavazi?
Haya, mavazi. Tutabana matumizi. Unaonaje?
Nilifikiri itakuwa vigumu, lakini iko sawa.
Uko tayari? Unaonaje? Utaacha kazi?
Mwanzoni singekubali. Sasa najiuliza, nitamtegemea Yehova na kutanguliza mambo ya kiroho? Lakini bado nina wasiwasi.
Bora tusipoteze watoto.
Inaonekana sasa maisha yatakuwa magumu.
Si lazima yawe magumu sana.
Kweli?
Hata tafrija nitapanga ili mfurahie. Mbona tusiandike orodha ya tusivyohitaji?
Vitu tusivyohitaji. Nyumba yetu imejaa vitu hivyo.
Tuishi maisha rahisi.
Kwa hiyo tukipunguza muda wa kazi, tutakuwa tukifanya nini?
Tutawatunza watoto, halafu tujiwekee mradi. Tupanue utumishi wetu.
Utazungumza lini na mwajiri?
Leo jioni.
Utamwambia nini?
Hata sijui. Nitatoa sala.
Ah, unaogopa?
La.
Una hakika?
Nina wasiwasi kama ile siku nilikuja kumwona baba yako.
Unakumbuka alikutazama akakuuliza umewahi kukama mbuzi?
Nilikuwa nikitetemeka.
Huu ni wazimu gani sasa, Thomas?
Naomba tu niwe nikitoka mapema.
Nitakupandisha cheo, nikuongeze mshahara.
Sitaki kupanda cheo, Bwana Okana. Na nina pesa za kutosha.
Hakuna mtu aliye na pesa za kutosha, bwana.
Kila siku nawafundisha watoto wasitangulize pesa. Ningependa kuwawekea mfano wa kuiga.
Wewe ni mfanyakazi mzuri. Lakini sasa nitakufuta kazi.
Sitaki kupoteza kazi yangu hapa, lakini nimeona kwamba nimekuwa nikipuuza familia yangu sana.
Thomas, kila mtu anakupenda. Lakini unachoomba kitaathiri kampuni hii.
Naomba tu mnipunguzie saa za kazi. Sijali kama mtapunguza mshahara wangu.
Eti tupunguze saa zako ziwe ngapi?
Sitafanya kazi ya ziada, hasa Jumatano na Alhamisi.
Yaani tuendelee na kazi, wewe uende nyumbani?
Ulisema mimi ni mfanyakazi mzuri, sio?
Lilian,
Naam, Bwana Okana.
tuma ujumbe mara moja. Mfanyakazi mmoja amefutwa kazi.
Sawa, nitafanya hivyo.
Mimi sikuelewi.
Kwa nini unafanya hivi?
Ni kwa ajili ya familia yangu.
Unajaribu kuokoa ndoa yako?
Nataka kuokoa familia yote. Niilinde. Tutunzane.
Laiti ningefanya uamuzi kama wako. Labda familia yangu haingekuwa imepotea. Lilian, ujumbe useme tunahitaji mfanyakazi wa zamu.
Nitabadili mara moja.
Asante sana.
Tuonane.
Vipi Max?
Poa Basta.
Mambo, tuangushe vitu au sio?
Poa mzee.
Marco, midundo yako iko tayari.
Sawa, asante.
Aise, Basta leo ataroga. Hakikisheni muziki unadunda vya kutosha. Hatubabaishi chochote leo.
Lazima atumie matusi.
Sikiza, lazima ajenge jina. Matusi ndio watu wanapenda. Tena makali.
Nina imani nawe. Najua ungependa kufanya mema.
Basta ameongeza madoido mengine.
Hiyo mistari ni noma.
Basi kwa nini utumie kipawa chako kufanya mambo mabaya?
Tony, mbona umeruhusu Basta aongeze matusi?
Sikiza, ni muziki au domo? Hayo ndiyo maneno tutatumia kwa muziki huu. Ukiamua huyapendi, ondoka.
Mzee, unaenda wapi?
Unajua, hakuna jambo bora kuliko kuongozwa na Yehova. Utafanikiwa maishani.
Naondoka. Mmenipotezea wakati mwingi sana.
Achana naye, hatumuhitaji.
Tutafanya hivyo juma hili. Tutatumia nyumba iliyokuwa ya kina Baraza.
Kuna yeyote atakayehamia hapo au itakaa tupu?
Ndugu na dada Baraza wakoje? Nimewakosa.
Mimi pia.
Natumai wanafurahia mgao wao mpya.
Au tuwapigie simu.
Bila shaka. Kwanza tumalize ibada. Haya, twende. Rebeka, maswali yako tayari?
Ndiyo.
Nicholas, una kamera?
Ndiyo.
Mama ana Biblia.
Marco! Njoo uone, hutaamini tunafanya nini.
Karibu mwanangu.
Vipi?
Nimefikiria maneno yako na ningependa kuhudhuria ibada.
Najua una njaa, nitakuletea chakula. Anaweza kula wakati wa ibada ya familia.
Sawa.
Asante.
Umefika kwa wakati. Tunahojiana kuhusu simulizi la Daudi na Goliathi. Ripota Rebeka atamhoji Daudi, mama ataigiza kama shahidi wa tukio, na mimi ni mpiga picha. Tumekosa tu muziki. Utatusaidia?
Usisahau kusali.
Kweli. Ningependa niongeze jambo lolote katika sala?
Mshukuru Yehova ametuleta pamoja.
Sawa.
Yehova, tuko hapa ili kumwabudu pamoja tukiwa familia kwa umoja. Haikuwa rahisi kuiunganisha familia katika ibada.
Oh, wapi?
Nilipoelewa maana ya Kumbukumbu la Torati 6:6, ndipo mambo yalipoanza kubadilika. Ili ufaulu kulikazia neno la Mungu mioyoni mwa watoto wako, neno hilo linapaswa kwanza kuwa moyoni mwako. Kujitayarisha vizuri kwa ajili ya ibada ya familia kulifanya iwe yenye kupendeza. Na lazima ibada ifanywe kila juma. Tulipoanza kutanguliza mambo ya kiroho, maisha ya familia yetu yalianza kuwa bora. Lazima nikiri kwamba ni lazima utoe jasho, lakini matokeo yake yanafurahisha sana.